Naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Hapa kaona kuna watu walimilikishwa mashamba wakashindwa kuyaendeleza, wamepofutia hati zao. Sasa tuende kwenye viwanda pia. Viwanda vingi vilikuwepo na watu wameshindwa kuviendeleza wawekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wakati mnatafuta mapori ya kufyeka na kutengeneza viwanda vipya, tuanze kwanza viwanda vya zamani tuvifufue. Nilitolea mfano hapa mkoa wa Morogoro, kuna takriban wa viwanda vingi miaka 85 Morogoro ukifika unapata ajira lakini nyumba hupati. Kulikuwa kuna kiwanda cha Canvas, kiwanda cha ceramic, kiwanda cha Moproko, kiwanda cha magunia, kiwanda cha Tanaliz, Morogoro Shoe, Polista, viwanda ni vingi zaidi ya 10. Kuna sukari Kilombero, sukari Mtibwa. Viwanda vile mpaka sasa hivi tulifuatilie, viko zaidi ya 10 na ajira zake sio watu wawili watatu, ni ajira watu wengi. Kwa hiyo wakati sisi tunatafuta mapori ya kujenga viwanda, na ishauri serikali ipitie viwanda vyote vile ambavyo vya zamani wawekezaji ambao haviendelezwi. Kuna viwanda vya mafuta Moproko, tulikuwa tunapata mafuta mazuri sana, lakini sasa hivi uzalishaji wake wa kusuasua. Tuvifuatilie, tuone uwekezaji wao, tuone kama wale wawekezaji wameshindwa kuviendeleza, tuvichukue ili tuwape wawekezaji wengine, kuliko kuhangaika sasa hivi ndugu wananchi hawana ajira, viwanda vikubwa unaambia kiwanda watu wanne watano, haiwezekani hii mheshimiwa. Naombeni sana, wakati tunatafuta mchakato wa kukata mapori tuangalie viwanda. Tanga kulikuwa na kiwanda cha mbolea kimekufa, sasa hivi wanaweka depo ya mafuta. Kiwanda cha mbolea kilikuwa kinasaidia wakulima wetu. Naomba sana waheshimiwa, kila mkoa unajua kabisa hapa Tanga kuna ulima matunda, tuanzishe viwanda vya matunda ili wakulima nao wapate sehemu ya kuuzia bidhaa zao. Tuanzishe viwanda ambavyo malighafi zake zinapatikana hapa hapa Tanzania, kuwezesha wakulima wetu waweze kulima na kwenda kuuza. Nitatolea mfano General Tyre. General Tyre kiwanda kile malighafi zake zinapatikana mikoa miwili tu, mpira unapatikana Tanga na Morogoro, lakini mashamba yake pia yana mgogoro mpaka sasa hivi, na ndio maana mwekezaji anashindwa kukiendeleza kufanya uzalishaji. Kwa hiyo nashauri ardhi ya Tanga na Morogoro iko katika mikoa mingine, tuhamasishe wakulima wetu, tuwape mikopo, serikali isimamie hili ili mikoa mingine ilime kilimo cha mpira ili kuweza kupata malighafi katika kiwanda chetu cha General Tyre. Mheshimiwa, nazungumzia pia mambo ya miundombinu. Madaraja yote Tanzania watu wanapita bure, lakini daraja la Kigamboni kuna tozo, watu wanatozwa pale na wanatoza kwa sababu NSSF pia imeshiriki ujenzi wa daraja. Sasa naishauri serikali, ni muda mrefu sana sasa ile daraja watu hata ukielezea wanaona limekaa kibiashara zaidi. Walielewa na matarajio ya wananchi wengi kwamba daraja la Kigamboni litakuwa daraja kama lilivyokuwa Ruvu, daraja la Mkapa, daraja la Kilombero, watavuka bure. Lakini sasa liko kibiashara zaidi, linawakwaza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan wilaya mpya ya Kigamboni. Mheshimiwa Waziri, kwa huruma yako, najua kuna deni kubwa NSSF wanadai, lakini tuwasaidie watu wa Kigamboni. Kama ni kulipa hilo deni, basi madaraja ya Mkapa, madaraja ya Kilombero nayo yatozwe ili kusaidia daraja la Kigamboni nao watu wapite bure kama madaraja mengine, kwa sababu inaonekana lile sasa halifanyiwi service, ni daraja kama madaraja mengine, na pale inaonekana kibiashara zaidi. Hata ukipita utakuta polisi wana SMG pale wanalinda yale maeneo. Sasa tuangalie hii huduma tunayoitoa kwa wananchi wetu iwe sawa na huduma katika mikoa mingine. Najua NSSF wanadai, lakini mtafute mbinu ambayo itasaidia sasa wananchi wa Kigamboni nao wapate faraja katika daraja lile. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zetu wa Zanzibar, mimi natokea Tanga, nikinunua bidhaa kutoka Kariakoo nikipeleka kwetu Bumbuli, nalipia tu nalipia tu nani usafiri, silipii chochote.
Malizia, malizia.
Sasa Tanzania ni muungano, ni nchi moja. Angalau hata nikitoka Zanzibar nikirudi Dar es Salaam, basi ushuru mdogo mdogo, hata kama ni zari tuachiwe. Maana ikifika pale inaonekana ni nchi mbili tofauti, unadaiwa ushuru. Tufanye kama wanavyotoka hapa Tanga kwenda zangu, kutoka Tanga kwenda zangu Dar es Salaam, nikiwa na bidhaa hata kama ni zawadi nilipie tu katika chombo cha usafiri, lakini sio kulipia ushuru kama ilivyokuwa sasa, na kuwapa nafuu ndugu zetu wa Zanzibar na wao. Baada ya kusema hayo, asante.
Asante sana Mheshimiwa Zainab Mndolwa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.